Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Ujio mpya wa kocha kuna watu pengine wanaweza wakapata faida ya kupata nafasi ya kucheza na kuna watu pengine kocha anaweza ukawa ndio mwisho wao kuwaona wakiweza kucheza. Kwa sababu gani? Kuna mabadiliko ambayo yanakwenda kufanyika ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans katika eneo la wachezaji. Hapa nazungumzia kocha mpya amekuja na falsafa mpya kwa ni lazima namba uweze kuipambania upya, kumuonyesha kocha mpya kazi gani ambayo uko nayo ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Mabadiliko ya kikosi haya yamekuja mara baada ya ujio wa kocha Sead Ramovic. Kwa hiyo nimekusogezea hapa kikosi ambacho amekitangaza kwake kitakuwa ni kikosi cha kwanza, na pengine utaweza kumshuhudia akiweza kukitumia katika michezo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya Al Hilal kutoka kule Sudan. Sasa kabla tujaendelea kwenye kukutajia majina ya kikosi kipya hicho, mimi nimekusogezea hapa hii taarifa ili nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa no subscribe na kisha kabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu na asante kwa kuweza kuungana mimi katika taarifa hii. Baada ya sintofahamu katika kambi ya Yanga kuchukua maamuzi ya kuweza kumtangaza Sead Ramovic, kocha wa zamani wa TS Galaxy Afrika ya Kusini, kuwa nahodha mpya wa benchi la ufundi. Ujio wake ni baada ya klabu hiyo kuachana na Miguel Gamondi. Ramovic mwenye umri wa miaka 45 anaingia Yanga akiwa na sifa za kipekee na historia ndefu katika soka, si tu kama kocha bali pia kama mchezaji wa kiwango cha juu aliyewahi kucheza katika klabu kubwa barani Ulaya. Amezaliwa Stuttgart, Ujerumani. Ramovic alianza kucheza soka katika klabu ya FC Fenerbahce kabla ya kuendelea na safari yake kwa kuichezea Stuttgart Kickers, akaja kucheza Wolfsburg, akacheza Borussia Mönchengladbach na Kickers Offenbach nchini Ujerumani. 2006 alihamia Toms, akacheza kule IL ya Norway kabla ya kucheza Sivasspor ya Uturuki. Pia akapita kule Serbia. Alistaafu mwaka 2014 baada ya muda mfupi akiwa na Strømsgodset ya Norway. Licha ya kuwa kipa mwenye kipaji, Ramovic hakuwahi kucheza mechi rasmi katika timu ya taifa ya Bosnia na Herzegovina, ingawa alijumuishwa kwenye kikosi mara kadhaa. Baada ya kustaafu, alielekeza nguvu zake kwenye ukocha akifanya kazi kubwa TS Galaxy Afrika ya Kusini kuanzia 2021. Katika kipindi cha miaka mitatu aliwapa Galaxy utulivu na ushindani dhidi ya vigogo kama Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns. Dhidi ya vigogo, licha ya kuondoka Afrika ya Kusini wakati timu yake msimu huu ikiburuza mkia baada ya kupoteza mechi 4 na kushinda mechi 2 tu kati ya 6, Ramovic alionyesha uwezo wake wa kupanga mikakati mizuri akishinda mechi kadhaa muhimu dhidi ya timu kubwa. Changamoto zinamsubiri Ramovic, anakabiliwa na timu iliyoshinda mataji matatu ya ligi mfululizo, lakini ambayo sasa iko nafasi ya pili, pointi moja nyuma ya watani wao Simba Sports Club. Hii ni mara ya kwanza kwa Yanga kukumbwa na presha kubwa ya ushindani katika miaka ya hivi karibuni, hasa baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo. Mbali na presha kurudisha utawala wao kwenye ligi, Ramovic anakutana changamoto kuhakikisha Yanga wanafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, hususan ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga imepangwa kwenye kundi gumu kwelikweli ambalo lina vilabu kama TP Mazembe, Al Hilal na MC Alger. Hii inamaanisha mbali na kurejesha hali ya ushindi katika ligi, Ramovic atalazimika kuimarisha safu ya ulinzi na ushambuliaji kwa viwango vya juu zaidi. Mbinu na falsafa ni kocha anajulikana kuwa na falsafa yake ya soka la kushambulia huku akizingatia nidhamu ya ulinzi. Hii inajidhihirisha kwenye rekodi yake akiwa na TS Galaxy, ambapo timu yake ilikuwa na safu imara ya ulinzi huku ikitoa changamoto kwa timu zenye washambuliaji wakali kama Mamelodi Sundowns. Katika mahojiano yake ya awali, Ramovic alisisitiza umuhimu wa nidhamu, kujituma kwa wachezaji, akisema soka ni zaidi ya vipaji. Baada ya kusaini mkataba na Yanga, Ramovic ni kama aliwatangazia vita watani wao Simba, akisema najua ukubwa wa klabu hii na matarajio yake. Yanga ni moja kati ya klabu kubwa Afrika na nina furaha kuwa sehemu ya familia hii. Ni jukumu langu kuhakikisha tunarudi kileleni, nafasi ambayo Simba inaishika katika ligi kuu, washindani wakubwa katika michuano ya kimataifa. Wachezaji ninao hapa wana vipaji vikubwa na ninaamini kwa pamoja tunaweza kufanikisha ndoto za klabu na mashabiki, alizungumza kocha huyo na kutangaza majina ambao atakuwa akiweza kutumia katika kikosi chake cha kwanza. Hajafanya mabadiliko makubwa sana, ila golini ameendelea kuamini uwepo wa golikipa raia unazungumzia kutoka Mali, si mwingine bali ni Djigui Diarra, screen protector, akiendelea kusimama katika eneo la golini kutokana na ubora ambao ameweza kuambiwa na pia kuweza kuangalia kwa golikipa huyo wa kimataifa. Lakini pia beki namba 2 amehitaji kuweza kuongezewa nguvu katika beki hiyo, ambapo lakini ameendelea kumtumia Atola ya Okwasi akiamini katika kikosi chake cha kwanza anamfaa kabisa Atola ya Okwasi. Lakini katika beki namba 3 ameendelea kusimama na Shadrack Boka, na anasema ya kwamba uwepo wa Shadrack Isa Boka pamoja na Nixon Kibabage unatosha kabisa katika eneo la upande wa kushoto. Hapo penyewe hahitaji mtu. Lakini katika eneo la katikati ameweza kuomba kuongezewa beki mwingine kulingana na ripoti ya mwalimu Miguel Gamondi ambayo aliweza kuitoa. Kwa hiyo anaomba kuongezewa beki mmoja wakati, ambapo katika beki wakati ameenda kusimama na Job pamoja na Ibrahim Bacca, akielezewa wasifu wao na yeye kukubali kuendelea kuwatumia hao hao mabeki katika eneo la katikati. Katika eneo la kiungo amesimama na Alidi Aucho akiendelea kuweza kuamini katika ubora wa Mganda huyo, huku akisema ya kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao toka ameweza kufika kikosini ameweza kuvutiwa na ubora mkubwa kabisa ambao yuko nao. Lakini kwa upande wa namba 7 mwalimu Ramovic ameendelea na Maxi Mpia Nzengeli. Awali pia kocha hapa nazungumzia Miguel Gamondi alikuwa akiweza kumtumia mwamba huyu akiamini kwamba ni moja kati ya watu makini kweli kweli. Kasi yake ya kukaba, kushambulia ni moja kati ya juhudi ambazo zinampatia nafasi ya kuweza kuonekana kwa makocha wengi. Hapa nazungumzia Max Nzengeli. Lakini kwa upande wa namba 8 mwalimu anasema ya kwamba Mudathir Yahya ni moja kati ya wachezaji wazuri na angependa hawe katika kikosi chake cha kwanza. Lakini kwa upande wa kikosi hicho hicho amezungumzia upande wa eneo la namba 9 huku akisema ya kwamba anapenda mshambuliaji ambaye ana kasi na nguvu. Kwa hiyo ni sasa ni zamu ya Prince Dube, Jean Othos Baleke, Kennedy Musonda, Clement Mzize kuweza kujitafakari katika eneo hilo, huku akisisitiza kwamba nafasi ambayo ameitoa ndio itaamua nani ambaye anastahili kuweza kukaa hapo. Na amesema kwamba pengine akiweza kuona ubora wa wachezaji katika eneo la ushambuliaji apati kile anachokitaka, ameomba kwamba afanyiwe maboresho kuwaondoa wachezaji hao ambao walete mastraika wengine ambao ni wakali zaidi. Lakini katika eneo la namba 10 ameendelea kusimama na Stephane Aziz Ki, pia akifurahia uwepo wa Clatous Chota Chama, akitambua mchango wa wachezaji hao katika eneo hilo la namba 10, huku akisisitiza ya kwamba yeye anachokihitaji ni nidhamu tu peke yake wala si kingine, na kuonyesha umahiri mkubwa kabisa wa kusimamia nidhamu. Lakini katika upande wa namba 11 anasema Pacome Zouzoua ni mmoja kati ya wachezaji wazuri na ambao alikuwa akiweza kuwafuatilia. Lakini wengine ambao kutajwa katika kikosi cha kwanza, amesema ya kwamba ni muhimu wawepo kwa sababu hao ndio the best, kwa sababu uwepo wao unawafanya hawa ambao wapo katika kikosi cha kwanza kuwa na ubora mkubwa zaidi. Kwa hiyo amesema ya kwamba uwepo wa wachezaji wengine katika kikosi chake Si kwamba hatoweza kuwatumia, bali atawatumia kwa kila michezo kulingana na mahitaji ya mchezo. Kwa hiyo utashuhudia akiweza kufanya rotation ya wachezaji katika mechi tofauti tofauti ili kuangalia nani ni bora zaidi. Kama kuna watu wapo katika kikosi cha kwanza na hawastahili, basi walioko benchi wataweza kupewa nafasi, na akionyesha kiwango kizuri basi aweza akachukua namba katika mtu ambaye ametajwa katika kikosi cha kwanza. Weka maoni yako hapo chini